Ya kwanza.
Kisimi. Kisimi ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo kila mwanamke akishikwa pale lazima atashtuka. Kwa nini ashtuke? Ni kwa sababu kashikwa sehemu ambayo ni nyeti, sehemu ambayo ina raha. Hakuna sehemu yenye raha katika sehemu za mwanamke zote zenye raha kama kwenye kisimi. Kiukweli kuna raha ya tofauti sana kwa mwanamke yeyote ambaye anajua lile tendo, lazima akishikwa pale lazima atashtuka. Je, unatumiaje kile kisimi? Unaweza ukatumia kwa ulimi. Ulimi ukatumia vizuri kuchezea ile sehemu na mwanamke wako akakojoa kwa haraka sana. Au unaweza ukatumia vidole. Vidole hivyo unatumia vipi? Huwezi ukamuingilia mwanamke ukamshika ile sehemu ya kisimi kama mikono yako ni mikavu, kwa sababu ile sehemu ni sehemu ambayo ni laini sana. Kwa hiyo huwezi ukaingiza vidole kama vidole vyako havina maji maji. Je, unayapata wapi maji yale? Maji yale unayapata sehemu ambayo ni ya juu pale kwenye uke wa mwanaume, wa mwanamke. Unashika taratibu pale juu, unashusha, unashusha taratibu, unashusha, lazima vile utapata maji maji. Ukipata maji maji unaweka kidogo kwenye vidole, unaendelea kufanyaje? Kushika ile sehemu, ili mradi tu upate ule uteute na kuchezea kile kisimi kwa kutumia nini? Kwa kutumia vidole.
Sehemu ya pili ni matiti. Pale unapomchezea mwanamke matiti, huwa ana hisia nyingine tofauti kabisa, huwa anasikia raha. Kila mtu ana sehemu zake ambazo ukimchezea anasikia raha. Kimfano matiti, unaweza ukamnyonya matiti kimradi kumridhisha mwanamke akapata kukojoa kwa wepesi, au ukamchezea matiti kutumia vidole vyako kumpikicha vichuchu vyake, ili mradi mwanamke hawezi kukojoa haraka.
Mada ya tatu ni masikio. Masikio huleta nakshi nakshi kwa mwanamke anapochezewa, anasikia raha. Ukimwingizia ulimi pale, unamchezea masikio, yani anajisikia kama yuko ulimwengu mwingine. Mwingine anaweza kata alikuwa hana hisia ya kufanya mapenzi kwa wakati ule, lakini jinsi utakapomchezea masikio yake anapata amsha amsha wakati huo huo ya kufanya lile tendo kwa wakati ule. Masikio yanaraza sana jamani, asikudanganye mtu.
Sehemu ya tatu ni shingo. Shingo hiyo mnaweza mkaiangalia tu, mkaiangalia mkaona shingo inatumika kwa kutumia kuigeuka hivi, kugeuka kugeuka hivi. Hapana. Ile shingo unaweza ukatumia mpaka kufanya mapenzi. Unaweza ukaitumia kwa kumletea mpenzi wako ili mradi akojoe kwa haraka. Unaishika ile shingo kwa kutumia vidole vyako, unashika ile kwa kulamba, utamlamba vizuri, utamfikisha hivi. Unajua kuna yale mambo ya love, wanaita nini? Love bite ile. Unaweza ukamng'ata, ukafanyaje, ukamfanyaje, ili mradi tu mpenzi wako akojoe kwa haraka.
Mada yetu ya tano ni kitovu. Jamani, kitovu kina raha yake kwa mwanamke, hata kwa mwanaume pia. Kuna mwanaume mwingine naye ukimchezea kitovu anasikia raha pia na kujihisi yuko ulimwengu mwingine. Hivyo hivyo pia kwa mwanamke. Mwanamke mwingine anapenda achezewe kitovu, kinanyonywa kile, kama unanyonya chuchu, yani kama unanyonya chuchu ya mwanamke, kitovu unanyonya, unaweza ukakichezea tu na mikono, vidole, ukakipikicha pikicha, basi mtu mwingine analizika na anaweza akapizi, utafikiri umesha